Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasuli karim. Leo tukiwa ndo siku ya kwanza tumeweza kufika site na kuanza msingi wa jengo letu linalobeba ofisi ya Jumuiya ya Dawa ya Uislamu, vile vile na kuweza kubeba maktaba ya umma, kwa sababu maeneo ya Kisauni yote haina maktaba ya umma, vile vile na kubeba classroom za kuweza kusaidia Waislamu wapya waweze kupata elimu yao ya msingi katika dini yao. Dua zenu ndugu zangu Waislamu, tuweze kufanikisha jambo hili. Leo ndo siku ya kwanza kabisa, naona hapo mafundi ndo washapima na msingi tayari kuanza kuchimbwa. Tutakuwa tukiupdate kila kinachoendelea insha Allah. Shukran, shukran ndugu zangu Waislamu, tuwe pamoja katika ujenzi huu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahabati wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu wapenzi wa Jumuiya Da'wa al-Islamia, tunapenda kuwafahamisha rasmi ya kwamba leo tumeanza kazi ya ujenzi baada ya kushughulika kwa muda mrefu tukiwa tunakusanya material pia ndugu zetu katika imani ambao wanapenda kheri, na kama mnavyoona ndugu yetu chairman Abu Saadia akiwa tayari yuko katika kazi ikiendelea na kazi, alhamdulillah. Leo tu ni kuwafahamisha tu kwamba leo ni tarehe 15 mwezi wa Ramadhani ambao ni sawa na tarehe 27 mwezi wa 4. Tuko katika site na Taraji chairman ana maneno ya kusema machache, kwa hiyo tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din wa ba'd. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunaambiwa kwamba kila jambo lazima uwe na malengo, na malengo ni lazima uyahakikishe. Wa idha azimta fatawakkal ala Allah. Tunapokuwa na azma, tegemea Allah. Msafara mrefu ambao tumeutangaza kwa mitandao kwamba tunahitajika kuwa na ofisi rasmi, tunahitajika kuwa na makao rasmi ya harakati zetu za da'wa, na ni ofisi na vile vile ni maktaba ambao watu watakuwa wanafanya buhuth al-ilmiya hapa. Kwa hivyo ni ofisi yetu Waislamu sote kwa jumla, wewe unanisikia na mimi ambaye nazungumza. Tunaanza huu msingi leo biidhnillahi alkarim. Mawe tumemwaga pale, ikiwezekana tuanze kukoroga na tuanze kujenga, kwa sababu ofisi inahitajika kwa haraka inavyowezekana. Kwa hivyo tunawaombeni Waislamu, ikiwa unasikia clip kama hii, utaona namba zetu za simu, website iko pia, utapata kupitia hiyo clip, utaandikiwa kwenye hiyo clip, utaangalia website, utaingia uangalia harakati ambazo zinaendelea za dawa, na kuna mambo mengi ambayo tunahitaji mashauri yako, kuna mambo mengi ambayo tunahitaji kushirikiana, kuna mambo mengi ambayo tunafaa kushare ideas. Kwa hivyo tunaomba Waislamu insha Allah mfuatilie harakati hii na tupigie simu utuulize, usingoje tukwambie kuna kitu fulani hatuna. Hapa kama unavyoona kwamba kuna vitu vingi vinahitajika. Hii inahitajika iende tabaka tatu, lakini sasa hivi kwa sababu ya dharura inabidi tujenge hata kama ni chini peke yake. Tulikuwa tunahitajika tuwekeze, lakini hatutoweza kwa sababu ya hali, na Waislamu wapo ambao wanaweza kufanya khair. Almuhimu tunajua ujumbe ukiwafikia insha Allah wataweza kutekeleza. Kwa hivyo karibuni Waislamu, mjue linaloendelea, tushirikianeni katika da'wa hii tupate wepesi wa kuweza kutekeleza da'wa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali hii ni kazi ambayo si kila siku labda pengine tu tunatoleana aya kwa umuhimu wa da'wa. Haya mambo ambayo kila Muislamu hususan katika mwezi wa Ramadhani fikra yake kubwa ni kwamba vipi atapata janna, vipi ataipata pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelezea njia za kuipata pepo, ni kutoa katika njia yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kuwaita watu katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kulisha chakula na mengineyo. Na hii ni misingi ya kuitangaza dini ya Allah. Ikiwa ni misingi ya kuitangaza dini ya Allah, ni lazima kupatikane ofisi ya dawa. Ikiwa kuna ofisi za kiserikali, kama kuna ofisi za mambo ambayo ni ya kipuzi mbalimbali zinafanyika, kwa nini dawa ikiwa ni jambo ambalo ni muhimu lisiwe na ofisi yake? Kwa hivyo huu ndio umuhimu ambao tunapenda kuelezea, na tunaomba ushirikiano wenu biidhnillahi alkarim. Shukran wa jazakumullahu khair.